Nikajaribu, nikaona hii ni uchawi. Niwaambie hizi vitu wangeniletea nikiwa maskini, ningejaribu kwa sababu ni commit suicide. Now that I have money, this one you guys want to kill me. Mbona nisivae viatu zinatembea normal nianze kuroll roll? Hizi ni vitu za Gen Z. Oh my goodness. So ladies and gentlemen, if you're watching us and you want to spend some good family time with your children, with your wife, your wife and you had a problem, you're arguing and you want a perfect place to come and apologize to your wife, you want to come and roll together, this is the place. You want a place to come and engage your woman, at least smile, coming to Skate City, one thing you're assured about is, if you bring your lady here and she doesn't know how to skate, and you engage her, she cannot say no. Because akisema no, anafanya nini?
Anangu.
Anaangalia chini. So this is the place to be, ladies and gentlemen. Skate City, Nairobi. And of course, coming live from Diamond Plaza 2, live at Parklands 12th floor. This is where you come and have all the fun, ladies and gentlemen. Make some noise for yourself live. You can take a seat. Tonight, we're about to have an amazing show, an energetic show. Remember, of course, the WhatsApp number is on the screen. Start texting, start texting. Tell us where are you watching the show from, where are you enjoying the show from, and how has your week actually been? Miley, how's your week been?
My week has been great.
Uh-huh.
Wacha niseme I thank God.
You thank God juu ya nini? Karibu niseme ati ulipanda mti. Nikarealize hukupanda mti. No, nimeuliza tu. Unajua hizi vitu ni vizuri kuuliza.
What if nilipanda?
Hey. Najua hii dunia sasa hii kuna maswali ya ulizi. Ladies and gentlemen, tonight we have an amazing energetic show lined up for you. We have the legendary duo, of course, Amos and Josh, alongside what for him, I call him, this is our Justin Bieber. Yeah, I call him Justin Bieber. Ladies and gentlemen, we shall be, I'm Amos and Josh alongside Chris A. Baba. One more coffee, ladies and gentlemen. And apart from them, we shall also be having, I am still not sure whether she's a gospel artist, a secular, ama anajaribu kujitafuta katika Google ya muziki. Ladies and gentlemen, we shall also be having the only one, the one and only Justina Syokau. But of course, ladies and before then, please go on Instagram, go on TikTok, go on social media, every social media platform. Follow us and of course tag us at TV47KE, at Dr. Ofweneke, at Miley, the Miley, it's Miley Thank you so much.
Underscore the DJ.
That's where we are. Talk to us. Where are you actually watching the show from? Karibuni sana, ladies and gentlemen. This is Kenya's number one comedy talk show, Dr. Ofweneke, tonight. And tonight we are ready to bring it home to you. We have the interviews, we got music, we have the games, and apart from that, we also went on the streets to get to ask a few questions about how people feel about, at times you might walk around, ukifikiria unajua vitu. Anakumbe kusema kweli hakuna kitu unajua. So first of all nikuulize, Miley, mwenda tezi na omo?
Marejeo ni ngamani.
Mimi usiniulize, mimi ndio nimekuuliza. Mwenda tezi na omo?
Marejeo, eh? Si marejeo, marejeo ngamani. Mimi najua hivyo. Ama nimeguess.
Hey. Amepata? Amepata?
I went to school. Oh my.
Yes, no, I know you went. I know you went to DJing school. So ladies and gentlemen, mwenda tezi na omo, apparently marejeo inangamia.
Ngamia.
Marejeo ni ngamani, you just go with the flow, right?
Okay.
So ladies and gentlemen, we went on the streets and of course we asked a few questions to a few Kenyans on the street just to see how smart or how much do we remember some of these things. Do we remember anything from our high school or primary school days? So without going further, ladies and gentlemen, we are joined by our street presenter, Joan Moniki, of course, who was walking around and of course talked to a few Kenyans. So Joan Moniki, talk to us.
Thank you so much, Dr. Ofweneke. And as you can see, tuko hapa.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Like we shall be coming up with the most useless of questions. Well, they sound useless until you realize you actually don't know them. All right? Like for example, chamkufu.
Chamkufu. Wa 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 wa. Mbona sikumbuki chamkufu na cham hapana.
Haujui chamkufu?
Mbona nime
Chamkufu. Hu ha eh.
Ay ay ay.
No, it's chamkufu hu. Ai we, kwani imepotea? Wewe ndio umeniroga. Chamkufu ha hi hu.
Ai.
Hu ha. Sasa ona huyu ati chamkufu mwana hu ha mwana ki ha. Hapana, it sounds like some Chinese.
Ni kama niliskip hiyo class.
I don't, hiyo methali haikuangi ya Kenya. Hiyo methali ni ya Kichinese.
Ni ya Kichinese. Huu haina fanya.
Chamkufu ha hi hu ha. Aki that's mimi ndo tunasikia ka chamkufu nya ha hu ha.
Sasa inamaanisha nini?
Hata sijui wahenga I think wahenga were one of the laziest people. You know, you can't just be sitting. Imagine unalanga tu kwa beach Mombasa na shuka na leso na kile kimti kusugua meno, thinking about weird things. Ati hii ingine inakuwa ni gani?
Huh?
Achana cha mkuhai.
Ile ya nimesahau.
Kuna kisa kama mwanatenzi.
Ile ya sharti ya imani.
Mwanatenzi na omo. How important is mwanatenzi na omo? Mbona kwanza anaenda?
Kwanza kitu ya kwanza inatusaidia aje?
Na mbona anatumia omo? Na atuambia.
Kitu ya kwanza unajua hata nashindangwa kuna vitu zingine tulienda kusoma high school. Hata hii hata si apply kwa life.
Me, I think, to be honest, ni wapi mniambie, hata nyinyi mko hapa mniambie, when was the last time you ever applied the word duodenum? Ati manzi unajua leo nimechapa hii, nasikia ni kama imeguza duodenum yangu. Wewe what is it?
Ama loop, ile loop of Henle ama ni I mean
Loop of Henle. Hata sijui kama niko nayo. Wewe uko na loop of Henle? Uko na mitochondria? Mimi hata sijui kama niko na loop of Henle.
dichotomous key unaitumia wapi?
Me I think niko na dichotomous. Mimi niko na mono.
Uko nayo?
Sijui hata niko na nini. Wewe wale mko home, hebu mtuambie, do you actually have a loop of Henle? Kama uko nayo tuambie. We need to know.
Tujue iko wapi?
Na iko which part of the body, because mimi sijui, hakuna daktari ambaye niambia ati Ofweneke unaumwa na loop of Henle.
Loop of
Hata leo nimenikumbusha. Tit by pet wewe. Ladies and gentlemen, this is Dr. Ofweneke, and of course, thank you so much to every single person that is watching from different parts of the world. We are coming live from Skate City Nairobi, situated, of course, at Diamond Plaza 2 in Parklands. And I'm telling you, it's all about skating and skating and skating. This is the best place to bring your family on a Saturday, on a Sunday, on a Friday evening, and even any day of the week on evening when you just want to unwind and relax. When you just want your kids to come and have some fun. Na hii si pale pa wazungu peke yake.
Yeah.
Watu wanasema ati ni kwa wazungu.
Juu ya hizi skates.
Unajua, Africans. Kuna dem, unajua hizi vitu zinakumbushanga madem mababi.
Eh?
Kuna dem aliniambia ati babe, twende stone collection. Ati love language yake ni stone collecting. Ati tunaenda collect stones.
Imagine for fun.
Haya, wacha ikae. Sisi tulicollect mawe za kudecorate assembly ground tukiwa shule na stones tulipeleka wapi? Ladies and gentlemen, I want to get straight into the show. So please put your hands together as I invite on the show Chris Ebaba.
Tuko leo. Haki unaona vile ushamba imetuingia haki wazazi wetu.
Fire. Bro. Pale naweza dunda mimi.
Hey! Hapa nimejaribu mpaka pale pale nyuma nimefanya 3 steps.
Yeah.
Nikawaambia mimi sitakufa saa hii.
You exposed yourself.
Mi nimeingia kwa mlango nikasema kitu moja usijaribu kuniambia.
Basi.
Nikanyage taya hapa. Uongo.
Imagine kama taya yenyewe ya gari na kugopesha.
Taya niko nayo.
Ah, we acha wewe.
Acha nibaki nayo.
Stanono.
Yeah.
Clearly Able doesn't relate, eh? Story ya taya. Yeah.
Amos anakuwaga tu sawa.
How many kgs do you weigh? Do you weigh? At your view?
I don't know, by the way. I've lost a lot of weight. My wife asked me that today. I didn't even know what to answer.
Are you serious?
Yeah.
And you actually got married.
I can't remember.
You just said my wife.
Yes, I did.
Kwani we ni nini kufanyikia? Watu wanaoa. Nyinyi wawili nini liwafanyikia?
Nairobi.
Kwanza wewe tunakuja, kwanza tuanze na wewe. First of all, Chris, you disappeared. At some point you just disappeared out of the industry.
Yeah, it's good to take some time and reflect and re-strategize.
What are you reflecting on, Chris? You are doing so well. Your music was everywhere being played. You are doing shows everywhere. Where were you disappearing to?
Most of the things that artists struggle with si zenye mnaona. So for me, I had a lot going on in life and I had to take a breather and you calibrate and slow things down. Sahii tumerudi. Sahii hata ukinifukuza hakuna mahali naenda.
So you are here to stay.
Tuko na wewe tu.
Ni nini you learn during your time?
I learned the importance of putting family first, the importance of having a community around you and people who can hold you down when things are rocky.
All right. They're a little bit shaky.
Yeah.
Josh. Sasa wewe.
Stanono.
Yeah.
Mbona umekuwa zile za oh my God, here we go, here we go, here we go.
Here we go.
Here we go.
One thing guys don't actually know is that Amos and Josh are actually pastors that serve at a Life Pool Chapel. So all the guys watching Life Pool Chapel,
Yeah.
Yes.
of course, headed by Bishop Willie Odendo. Yeah, Willie Odendo, let me tell you, that's a guy who his brain is bigger than his body size.
Yeah.
Umaisikia msee ana rhyming neno words mpaka unashangaa.
Sa
Kuna time detention ya life inakuwekea retention. Ndio unajipata na potential.
ukiwa na tension
Ukiwa na tension, you're like, hey, bish, bish, what are you, what the situation?
A situation.
You guys, we knew you right from Tusker Project Fame back in the days, all right?
Yes, sir.
And you guys took over, and for the first time, we actually agreed that guys can actually be a beautiful duo in a competition without being separated, and guys probably competing apart from each other. How was it coming? Were you already coming from a church background?
Yes. Amos and Josh started on the Life Pool Chapel pulpit. That's exactly where we started. We trained for like 3 months before we went for TPF.
Whoa.
Our bishop was working on us daily.
Even with the word Tusker on it.
On a daily. Yes. It's a platform.
Hakuna si walitoroka church.
hatuogopi, hatuogopi.
It's a platform.
Anasema ati hawa wanaenda compete kwa, wanaenda kuchukua kucompete kwa platform ya pombe.
Actually, kukata, kama ni kukata maji ili happen way later.
Yeah, I see. Now we're getting somewhere.
Not on
Now we're getting somewhere.
Tereren.
that platform.
No, no, that platform.
So that platform never corrupted us even for one bit. Because our vision was intact. We knew why we went there. I remember our motto was, if we don't win 5 million shillings, we better win 5 million hearts. So we went for 5 million hearts.
Wow. And clearly you guys did that.
Yeah. And the reason for that is we wanted to do music that would just transcend time, religion, talk about the love of God, the love of environment, just love in its essence, you know? Love to kiukamilifu. That's what we wanted to talk about. I remember we even had a vision board. Tulikuwa serious, Ofweneke had a vision board.
No, I mean, for you guys to get that level, you guys were actually very serious. What I didn't know is that you guys already involved in ministry by that time, because I know how church can be judgmental, especially when it comes to matters about, oh my goodness, ni pombe, mbona wanaenda compete kwa place ya pombe?
Yeah. I think human beings are just judgmental. Human beings.
That's how we were born.
Utapata tu, whether uko ndani ya church, outside, utaona dem amevaa certain outfit. Udem akai ni kako serious na life.
Mbona miguu zake anatuonyesha miguu?
Mbona, you know, and yet you don't even, watu ukiona dem amepita hapa na x-ray, wewe unafikiria tu ni mzae fulani, ni mubaba.
Ni mbaba alibaye.
Na maybe dema,
Kama sa Maili ameingia na Mercedes leo and naanza kushuku.
yeah, na Maili anapiga tu wera yake safi.
Imagine politely.
No, naanza kushuku.
Anapiga tu wera yake safi.
Kuna muhindi fulani wamekuwa wakisumbuana na Maili.
Ala la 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 la.
Mi gari yangu inawapea stress.
Let me ask. Are there churches that actually banned you guys?
From stepping on their pulpit?
Yes. It was in some of the churches it was very awkward.
Shikilia hiyo, shikilia, shikilia, shikilia hiyo, shikilia hiyo. Ladies and gentlemen, it's a beautiful exclusive interview, of course, with the one and only Amos and Josh and Chris Ebaba, as of course launch also their new tracks live on Dr. Ofweneke tonight. We will take a short break. The WhatsApp line is on the screen. Text us, WhatsApp us. Where are you listening the show from? We'll be back after a short commercial break. Wapi makofi, ladies and gentlemen.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanje Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao. Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge.
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent, to pay our bills.
When I was growing up, what
Ameacha sherehe before going back to music ni Alba Baba Love. Waweza kama mmeacha sherehe. Si mimi ndio hii wewe umeonaje? Si ndio hii Albert anauliza kama ameacha sherehe. Umeacha sherehe?
Sherehe ndio ilituacha.
Sherehe ndio iliwakata.
Sherehe. Sherehe. But sahi tunapiga sherehe version tamu sana.
Unajua vile ni hard kuacha sherehe.
Ngumu sana bro.
Sijui sherehe uko na utamu gani? Maili, sherehe uko na utamu nyinyi ma DJ.
Kuacha ni ngumu.
Hai.
Anasema I am Festus Kisa watching from Machakos. Wanasema cha mkufu wana mwanahuha akila huu cha mwanafu mkufu. Hii ni stress. I didn't bargain for this. The WhatsApp number is on the screen. Where are you watching from? Of course, I'll be reading your comments later on. Ebu ati ni cha mkufu?
Huha, huhu.
Wewe umewatch DJ Afro sana wewe.
Ati ni hivyo ndio amejibu.
Hizi ni tabia za DJ Afro, all right.
Afro tuliwatch.
Ati cha mkufu?
Mwanafuku fuku.
Na wewe
Unajua hii kitu.
cha mkufu?
Akiwa na nafuu hula fufu.
Au hula fufu. Au amekupeleka kwenye
Sikia sasa sikia mpaka tumeingia kina Nigeria.
West Africa.
What was your most memorable moment at that time? On TPF, yes.
In Tusker Project Fame? I think most of our most impactful moments were off the camera. And it's a wisdom that we got from our bishop, honestly. He told us, try and get the people who are making this happen off the camera and just get some wisdom from them. So we would sit with Kavutha, we would sit with Eric Wainaina, we would sit with Aaron Rimbui, and just get to hear what they're about. Because one of the things that we later on had the guts to even do, we got out of TPF and put up a gig that we charged 6,000 bob.
What?
Our first gig was 6,000 bob.
Na watu walikuja?
A couple. Hey, it was sold out. Lakini bado tulikuwa na deni. Lakini ilikuwa sold out.
Anyway,
We didn't know the dynamics of putting up a gig.
putting up an event together.
It had so many things, but we had the courage, because of learning off camera that even if you get off such a platform, you need to grind just like somebody who's starting, who never had such a platform. So as we hit the road like mad, yes.
You hit the road running. What did you end up becoming friends with Ian? Judge Ian.
Yeah, he got us one of our very nice gigs ever at some posh school. Ushaenda shule ya mababi kuimba.
Nyinyi hamkuwahi catch akiwakosoa?
Azi.
Imagine Willy Paul angekuwa TPF na Ian.
Mi kwanza nasikia wivu bana.
Willy Paul angekuwa na Judge Ian.
Nasikia wivu, watu tu hapa wanapatana na jaji. Yani mi nilikuwa Githurai, mi nilikuwa Githurai.
Wewe umepatana na nani?
Kalikuwa kameumana.
That time where were you, Chris? Where were you at that time?
With 150 shillings a day max. Imagine.
Muziki haikuwa imeanza kulipa.
Bado jo. Sasa walikuwa wamemake it. Yani mi niko honored. I'm just honored to be here.
Which was your biggest, until which was your biggest hit and you was like, wow, this song I was in a good place and this song took me places.
All my songs.
All your songs.
All my songs. Unfortunately, not unfortunately, I do music with a different target in mind. Personally, najua wimbo ni ya these people. It's not even mine.
All right.
So I don't count my hits in terms of airplay. I don't count my hits in terms of awards. I count my hits in terms of how many people it touched.
In terms of the impact,
So, there's a song called Bumper. I don't know if you know Bumper.
I've heard it once.
Bumper, after like 4 years, I decided to go and read the comments on YouTube. And I saw one comment saying, it's been 4 years struggling with cancer, and this is the only song pushing me to continue with life. That comment changed my life. So that for me is my biggest win, if you ask me.
Wow. That you should be clapping. You should be clapping for that.
Yeah.
That's beautiful.
Yeah.
I think probably apart from Chakutumaini Sina, you guys alongside King Kaka did one of the best Matanga songs.
Hey, wimbo ya kulia.
Nakwambia hadi umeisikia.
Wimbo ya sadaka.
Wait, chill one.
There's another one.
Promise.
Why are you pamoja na Yesu?
Na
I don't know. Pamoja, Pamoja was such a sweet funeral song until ingeisha ule hapana, lazima nirudi kwa naimba hiki tena.
yeah.
Pamoja, no pamoja.
No, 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 no.
Then you guys came and did Baadaye.
Yeah.
And Baadaye, I don't, until today, when somebody dies, Baadaye must, skiza zao ziuingia msee akidai.
We ngoja. These guys are trying to be humble. But tulikuwa tunaangalia insights juzi. These guys are getting like 30,000 views a day from that song.
Baadaye. That means guys, the more guys are dying, the more Baadaye.
Inaenda tu. Inaenda. Ah, we acha si hivyo wewe. Ah.
But that is not a matanga song per se.
Are you serious?
Yeah. No, it's not.
Hapana. Okay, explain to us the story behind Baadaye, you and King Kaka.
Okay, it was a very interesting write. King Kaka just came later.
He came in studio when we were doing it with Sedo, and then he tukamuuliza kama he can jump on it, if he can listen, and then he just took a listen and then felt, yeah, but the direction and it makes sense. And then he just jumped on it and it became something interesting. We had not thought of him when we were writing it.
Are you serious?
Yeah. And when we were writing it, it came from a very interesting place. We figured we are Christians and we believe that those people who leave this earth don't leave us completely.
True. True.
In this journey, we're still going to meet with them because they have moved on to glory. And it was just a song of hope that the people who we have lost, we will meet them again.
And any of you lost somebody during that time? Because that song really came from a place of
Yes, that time was crazy. Yeah.
relation. It's like it has happened to me, and
And honest.
Yeah.
honesty.
At that time, I had lost a friend to suicide. He was young, he was engaged, he was to become a doctor. Like everything looked like it was just working for him. And I just got a call from my mom. And she told me to just come to Jacaranda where we used to live. And I didn't know why, because she had such urgency. So when I got there, I was told Sam passed away. So I was like, what do you mean? Then I went to his house. It was fresh because they had not touched the crime scene, the scene, yeah.
The scene. Yeah.
So they were taking people one by one to see the place where it happened, nini nini. And it hit me so hard because he was just my age mate. And a few weeks before, I was with him. He was driving his dad's car. He was dropping me at one of the pastors in Buruburu, one of the pastors in our church, and we were singing Imela. Imela, Imela. At that time, I think it was a hit.
It was a, though a lot of choirs spoiled that song.
And he was saying that that song. I don't go there.
But then Kenyan churches, Kenyan choirs, if you don't know a Nigerian song, please don't sing it.
Don't go there.
Stick to Hakuna Mungu Kama Wewe Yawe, where.
Oh, kaka.
Ati Imela Omena. I'm like, who is singing Omena?
Nah.
When did God become Omena?
Nah.
Ati Omena. So please, and I think Amos and Josh, you are the best singers that I know. And you guys are actually in charge of the choir. Back at Life Pool Chapel, please, on behalf of us watu wa church, on behalf of wale watu watuimbagi pale
Please.
Please.
mbele, hizi worship songs za Nigeria.
On behalf of us.
Now the latest trending gospel song is Ninayo Siri Naye Yesu.
At least it's Kiswahili.
Sasa imeharibiwa.
Yeah, nimeisikia.
Sasa sijui sasa wanaimba nini? Nina siri. Mpaka watu wa SDA wameanza kuimba SDA, kaeni na ngoma zenyu. We are begging you. So yes, so Imela, sorry, I had to say that. That one had to come out clear.
So it looked like it was hopeful for him. So for me for that to be just the outcome that hits us, it was quite interesting because I think Josh also had a story of somebody who he had lost when he was young, and he was also trying to contemplate what really happened at that time. So the song came from a very, very deep place. So we wrote it, we didn't even know. We just did a song. Our heads are not thinking a hit song, sijui or what. Those things are not in our heads.
You just wanted to in memory of and that's it.
We just figured we need to write something that helps people cope with that kind of situation, and helps them to reconcile and helps them to heal, helps them to move on.
Beautiful.
And yeah.
Sasa huyu anapiga kwa WhatsApp. Seriously, Eugene Hitler wewe.
Anakuonyesha ako na bundles.
Naona hapa amenyana anasema
Ako na bundles leo.
Nitakwambia nakuona kwa TV.
Leo ni yeye na wewe.
Anasema wanda kuna sema I'm Kennedy watching your show with my girlfriend Liz from Mlolongo.
Nitakwambia nakuona buda.
We really like your shows. Thank you so much. Macha from Kirinyaga anasema show iko top. I'm Grito Manoti from Utawala anasema napongeza show manzei. Anasema we are hey all the way from United States of America, Phyllis from the USA anasema as usual I cannot miss. Big up of you, you're doing amazing. Say hi to Hao, Wangwana, Amos and Josh and Chris A Baba. Please get to many state gani just in case tunataka unataka kututuma tea masala, unga Massachusetts, sijui mbona Massachusetts.
Yeah. Massachusetts. Massachusetts.
Massachusetts.
Hebu sema wacha tu sasa Mkikuyu wa hebu sema masa.
Wagatodo ama ni wapi?
Massage.
Oh my God.
Ambia seme Colorado.
Sema Colorado.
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 There's a lady nilikuwa na MC Hello Gorgeous Seattle. Oh mother amekaa Seattle, Washington for almost 20 years.
Yeah.
But lazima anasema so Ofweneke, you know me, I've been here for long.
Imekata.
Okay, fine, wrong. Okay, fine, so I'll allow you. Yeah, I mean, I came here with my family in Seattle. I was like, guys, Seattle.
Seattle.
Like, yo, Seattle, slow down on the Seattle. Eh? So big up to everybody, Akina Jay, Akina Benachi. Benachi, Na Benachi siku hizi unakuja nyumbani sana wewe.
Amekatalia huku.
Wewe usikiza anakuja kitoka ni kama anaingia ni kama flight ya Mombasa na Nairobi.
Amekatalia huku.
Benachi, you need to tell us what is happening wewe bwana. We are going to come for you. You need to come on the show. Now, let's talk about this latest project. All right?
Yes.
Are you guys coming up as a group?
Nimeingizwa boy band.
Because najua I've met you guys behind the scenes a couple of times. And hawa sasa wanatembea pamoja sana.
Mi wacha niseme ukweli, I'm ready. Nimekuwa napiga tizi za boy band.
Unasema umechipoiwa. Ona.
I don't care. Unajua hizi ma moves nini nini. I'm ready to join the boy band.
Tubuy tu masuti shiny.
I'm ready. Baki tu
Tubuy
No, tuseme
mlilete ile suti ya Mushaino.
tu suti shiny.
itabidi sasa msioneshe kitenge ya Kayamba Africa.
Bas.
Sasa mko zile za oh, 3 no no.
No. Ndio hiyo, hiyo sauti augmented C, hiyo ni yangu. Waniachie hiyo.
So what's the plan? What's the plan? What's the plan? Because you guys have been sharing a lot, you've been spending time together and everything.
Yeah.
Guys, kindly stop calling. Oh my God. Yes.
Piga simu, kwa uko na bundle piga.
We, sasa hatuwezi nini? Ehe.
It's more of we're in the same community. You remember I told you I understood the importance of community.
Yes.
So this is my community. This is my family. And we've been together for some time hapo hivyo, tumetulia tu. And we were commissioned by Bishop. We were told to just get in studio. Juu sasa mnakaa tu hapa na hii talent yote. Tukaambiwa tu tuingie studio tu tuone.
Mwezi anza kuwesi na sahi watu waliacha kuimba. Watu sahi wanaimba love.
Eh, man. Sasa mapenzi.
Watu wanaimba love. Nyinyi ndio mmebaki kanisani sasa.
Si tunaimbia Mungu bana. Tukaambiwa inge huko. By the way, pia love inakuja.
Hadi pia love mnakuja. Oh my God, oh my.
Wow, February, you are not ready.
Sasa mnataka February.
You are not ready. You are not, I'm telling you the truth.
So okay, guys, we agree. Kama hao wote wanaimba love, tuchukue mtu mmoja kutoka secular, wacha Steve Simple Boy aimbe gospel.
Angalau mtu a represent.
Lakini nini mbaya na love?
Unajua,
Sikia, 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 sikia.
Haya, umechokoza nyuki.
Go on the defense. Let's go on the defense.
Umechokoza nyuki. Ehe.
Let's go on the defense. I'm ready for this one.
Ehe.
Hii hata si defense, it is what it is.
Wacha dakika hii kando.
Eh? The definition of God, God hajajita kind, hajajita hope, but amejita love.
Love. God is love.
Una get? It's not one of his names, it's who he is.
Yes.
You understand? The best people to communicate exactly what this love thing is, is us believers. And if we let the world define it, they'll just keep distorting the image of what that love is.
True.
And I think from the onset, believers should have begun with these love songs.
True.
Yeah, they should have been the ones who are singing so that we actually set the air, we set the bar, we set the standard, we set the record straight.
Right from the beginning.
Guys, understand what real love is.
So tuseme tunaenda kuona ma video vixen.
Yeah.
Z.
And hey, Amos say, Amos say John.
Yes. Huo ni mimi. Huo ni mimi tu. Ah, we si hiyo, si hiyo bana we. Ona haribu bana. We watakosa kutuma sadaka bro.
Z. But then this month on the 25th.
So it's contemporary love music. That's what we're saying.
Yes, sir.
Beautiful. So
Yeah.
Pure.
April we're releasing it.
Not April.
What's jolly next year?
February.
This year, tumepanga kitu November, which we want guys to come through. Yeah? It's going to be a serious Jehovah Love Fest. Eh? Inaitwa Chris Live.
You know?
Yeah?
Hey, bro.
Eh.
You know? Bro.
Unasema umerudi na ubaya.
It's bad. It's bad.
Kubaya.
Unasema sasa shetani anaita strategy meeting.
You know?
Unasema it's bad, we need to go back to the board.
Lakini hata the strategy haizi change anything. The outcome is still the same.
But this time hamwendi mahali, kama mnarudi mmerudi ya ukweli.
Ah, tumerudi for
Oh yeah.
Because, but to be honest, because some of us, and
sure.
Acha kuchekeshe.
maybe by all biasness,
I hope wimbo zake ni I hope uniamini sina hata
some of us have seen you guys come from your amateur into now being professional in what you do.
Yes.
Now, at times you feel, unajua kama mimi siko baya. Gospel ya sahi, hawa ni hawa, mimi siwezi sikiza. Nikisikia nashangaa, wa hasa wanaimba nini?
Hizo madansa uziezi.
So inabidi nakimbia kusikiza Jesus Image na akina Calvary na akina sijui kwa sana najiambia wa natafuta inspiration. Na connect na spirit, lakini hii ngoma iko haiconnectishi.
I get you.
Wacha nisikize Nerea ama
Eh, bana we. Nerea tena.
wacha nisikize Nerea.
Wewe umeanza kuleta mambo za mimba hapa. Wewe acha. Switch.
On that case, is Chris, during this your highest moment, did you get married?
No. No.
Please use that line of now I'm just in love with God and I want to work with my relationship with God.
I'm focusing on my music.
Ah, kwenda. So lazima bado uko peke yako.
Ah, bana, manze, hebu mwambie nafanya nini? Hebu mwambie nafanya nini? Mwambie mimi sitasema.
Na vile pale Liverpool Chapel, we thank God.
Sikia, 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 sikia. Sikia.
Ako kwa ngumi na panga.
So ngumi na panga inamaanisha nikilala usiku naekeleanga ngumi hivi na panga.
Anapaka.
But iko tu sawa, iko tu sawa.
Siku hizi wanasema, unajua juzi Kibe alisema mademu wa church ni wa dangerous.
Bro, you know.
Mademu wa church ni wa dangerous.
But me sema if you marry, marry right. That's what I believe in.
So when are you going to marry right?
Relax.
Stop making it about other men. We are making it about you.
Relax.
When are you married? Unaoa lini?
Unataka tugeuze story tukuulize wewe?
No, but me I'm married.
Tunajua.
Mi nimeoa.
Alafu kulienda aje?
Ya kwanza ilikataa, unatoka unaanza tena. Unajua anakuingiza kwa hii story shauri zako, anakuingiza kwa hii story shauri zako. Mimi nilikuwa na avoid.
We?
Mimi nilikuwa na avoid.
Yeah.
Hata huyu aliingia akatoka. Ilimnukia huko ndani.
Ni kunoma huko. So unaona?
Ni kunoma.
Mimi sitaki hizo.
How is it being a father?
Mimi sina hiyo time. Au.
Where? Maybe the understanding of it has become much better.
All right.
That being a father is not just being able to sire somebody or bring somebody into this world, but even having a name that they can stand by all through their lives.
True.
Now that's being a father, where you can consistently represent them. So you might not be, unajua vile hizi vitu zuenda, unaweza kuwa, oh, vitu haziko poa, mwelewani, nini, nini, nini. But what am I doing about myself to the point that my child will eat from my name?
True.
Wow.
It will carry them forward. I think that's being a father. And
What is the legacy you want to leave for you? You want your child to learn from?
the biggest,
A value that you identify with, like, ni nini inafanya ufeel wewe ni mwanaume kamili and you want your child to borrow from that.
I think the biggest one is faith.
Faith.
It is faith because when you don't know, especially as a man, our bishop likes saying, a woman cannot live without wisdom, but a man cannot live without God.
Woo!
So, as in, yeah, if I don't, because we are the first, si kwa ubaya, si ndo tulitengenezwa wa kwanza.
That's deep. Ukweli.
We are the first representation of God on earth. So if you have no connection with God, you will mismanage this thing called man.
Wow.
And you will dysfunction. Na tutasumbua. Na ndo maana tunasumbua, ndo maana tuna definiwa na everything. Every man out there is being defined by, you're not a complete man, a man should, a man should. And that is the opposite gender saying.
But I keep on telling women, ladies, not women, ladies, and Miley, I even tell Miley, women should stop telling us how to be men.
But it shouldn't be defined from ladies.
We don't tell you how to be women.
It's impossible. It's impossible.
So you've never been a man. You don't know what it feels walking around with two onions. So unless you have the two onions, don't tell us how to be a man. We don't tell you how to be a woman.
We.
So ati unajua as a man you should, oh, okay, okay.
And we are defined by everything else apart from our source. So a man needs to go back. A man needs connection with his source. Yani more than anything else.
Beautiful. Mazela kwambia raundi bro. We thought we were Skate City, kumbe we're in church. As bado Ofweneke, nitaje please. Okay, Stacy Ogembo nimekutaja.
Hi Stacy.
Yeah. My favorite show watching all the way from Embu. What's her name? What's her name? That is, jina yake WhatsApp ni Vehicle Service. Yeah, we won't even fight what God is doing in your life.
Vehicle service. Anataka kuuzia spare parts.
And I would just spare parts. Of course, it's Brian from Githurai. Actually, the show is amazing. When you say the methali inakuanga cha mkufu mwana huu huu na mayeng. Seriously, Kenyans, can we be serious with life?
Wow.
Na mayeng.
Ah, kumbe mnajua hiyo ngoma?
Hey bro.
Yeah. Me, I got love for sailors.
Ni vile mmeokoka, ni vile mmeokoka, kumbe mnajua mayeng. Haya.
Sailors.
Nimeacha, nimeacha, nimeacha. Anasemaje pale Dr. Ofweneke unaua wachana na Kibe? Ati unajua jaba zake? Hapana, kwani tumesema nini? Ay, kwani kama mbaya.
Hey, usikume umetukana Kibe kaa tujaingia juu.
Ah, but no, no, no.
We want peace. We want peace, Kibe.
We are quoting from what he said. We are quoting from what he said that, and I think this is what I normally say.
Yes.
Don't go to church looking for a wife, a perfect wife. A church is a hospital like any other hospital. This is a spiritual hospital.
Fact.
Kila mtu anaenda church na mashida zake, madhambi zake, uko na hangi, ulikuwa umechipoiwa, hiyo nguo umerudia, hauna pesa, unasukuma nje.
Sasa.
Church is a spiritual hospital. Usiende church kutafuta dem. Hawa mademu unaona kwa hapo mbele wa Asha, wako na mashida zao wanapigana.
Kila mtu ni mgonjwa, ni
Kila mtu
Ema tu dema
kweli?
ni mgonjwa hapa.
anatembea tu na ka offering basket, lakini ndani kuna okay, oh my God, I can't wait kwenda kuchapa weed yangu. Kachape kama marijuana. All right, so now before I release you guys, so go on the nearest, go on YouTube, and of course the latest song is there.
Alafu
But before I release them, they're going to be telling us about the song.
Nitanyamaza.
But before that, it's a rule on the show that you must actually play a game before you go.
Oh, okay. Okay.
All right, so Miley, you have the instructions.
Oh, no.
These are the instructions.
Yeah, oh yes.
I'm going to read these names and then you guys will spell it. This now,
Oh, it's like a spelling bee.
like you spell.
Hapo.
No, it's over.
Sijasikia vizuri ati nini? Naona hii mtego ikinishika.
Nasema nasoma hizi jina zimeandikwa hapa and then you guys mna spell like you know.
Okay, sawa.
Spelling bee.
Haya. Anza na huyo mgeni karibu na wewe.
The first one is serviette.
Serviette.
Yes.
Mi Githurai hata hakukuwa nazo.
Wewe. Unajua nilifanya, mbona unafanya tutaje vitu hatukulelewa nazo?
Hatukuwa nazo Githurai.
Hatukulelewa na serviette. Haya, sawa. Let's go.
So on the 25th, carry some serviettes. It's gonna go down. Ami sitakudanganya.
Wow, wow.
Sitadanganya.
Sitadanganya.
Usidanganya sasa, hata hutaki kudanganya kabisa.
Acha tu nipite hapo.
Kama hujui una pass it over, haturuki, hatuiruki.
Acha ni pass it over.
Ati ya Mwiruki. Sa, pia mi niko nje kwa hiyo story.
Huh?
On the 25th carry serviette.
Spelling yake ni serviette.
Eh? But then serve ye
Serviette. Serviette.
Serviette.
Wewe umeingia into King James Version and serve ye yet ati mmekula no.
yet. Serve ye yet. Serve ye.
Serviette.
Have you been served ye yet? Haya.
Another name.
Hebu tusikie Chris.
Ah, mi ni ngumu, mi ni ngumu. Hiyo Githurai hatukuwa. Hiyo class sikukuwa.
Wow. Wow.
Nilikuwa nimefukuzwa juu ya school
Serviette.
Serviette.
fees.
Serviette. S A V I E T T I.
C A. Hakuna A. It's
Au, hakuna hata hiyo.
Serviette.
S
S O
No, mimi na spell kwa
E R
S E R
Kifrench.
S E R
S E R V I E T double T E.
What?
Ah, wewe unapenda tu chai, mbona umeweka tea hapo ndani?
Tupatie swali lingine.
Acha tuende ingine.
Aya, hiyo ingine tunajua. I know.
Receipt.
Aya, tuanze. Aya, Chris.
Nini?
Receipt, receipt.
Receipt.
Ah.
R E C E I P T.
Hakuna celeb ajui kuspell the word receipt.
Sorry?
Kama sasa bila sherehe niko na receipts.
Ah, hiyo nayo receipt nayo tumeipata bro. Na ikiwa kubwa napatia mo.
Hiyo najua. Aya, next one.
Maneuver.
Anuba.
Manuva, manuva.
Maneuver, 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 yeah.
Manuva. Ehe.
Manuva.
Eh, maneuver.
Bro, tumemaliza hii kitu.
Maneuver.
Leo naona watu wa
M A
Manuva.
autocorrect. Watu wa autocorrect.
M A N V O U
Yeah.
Maneuver.
Maneuver.
Sasa.
Next.
Maneuver.
M A A M A A
Next patient.
Hapo ndio imeishia.
A
Hapo ndio imeishia.
Maneuver.
Maneuver.
Maneuvier.
Maneuver.
Oh, maneuver.
Yes.
Are we there?
M A N O U
V
O U.
V, no, M N O E U R E.
O U U R. Yes.
Ah, kuna V hapo, V R E.
But unajua the best thing is hata DJ mwenyewe ni wetu ako na Mwakenya.
Hata DJ mwenyewe anasoma hapa.
Ai.
Mbona una shout?
Maili ni vile uko na kwenda.
Mbona una shout? I mean, what?
Hata wewe unajaribu
Mbona unatangaza?
Uko na Mwakenya ajie nako.
kumanuva. Anajaribu
We
Mbona unatangaza?
kumanuva hiyo.
haya, wacha tumalize. Haya DJ, spell lasagna.
Sorry?
Spell lasagna.
Lasagna.
Eh.
L A S A I N G.
Ah, imeata hiyo. Hiyo imeata.
No, no, no. I G N I A.
Hakuna.
Lasagna.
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 Ni
Umesema
Ni
lasagna.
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 Umesema lasagna.
Yeah.
L A S A G N I A.
Juu tumekusaidia na
Ah, no, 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 no.
Tumeshakusaidia.
Ai.
Mimi nilipita English.
Wapi ulipita class nje?
Spelling ya primary.
Wewe ulipita English department. Ukienda mathematics, home science department. Kuna watu walifanya home science hapa. Home science, there's home science still there.
Home science haiko.
Home ilitolewa na Mosaic and Collage.
Hizi mpya hatuwezani bro.
Ona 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 cheki, ona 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 kina revise, kina revise.
Mi niko mwa Kenya hapa.
Bro, mi nilisoma geography.
Niko mwa Kenya mbaya.
In fact, hata hiyo game imeisha, mshajua spelling.
Niulizeni geography. Mi hata situmiagi maps.
Mwache. Hebu geography, types of rocks.
Sedimentary.
Sedimentary.
Shut up.
Tertiary.
We nini wewe?
Kweli.
Nani rock and roll.
Iko nini? Ate? Ati rock and roll. The Rock.
Ladies and gentlemen.
Thank you so much.
So just give me. So there's not, it's not actually one song. It's a couple. So it's better to harmonize kabla niwaachilie. Si Harmonize wa Tanzania.
Oh, for the new song or the first one?
No, kwanza hii yenye mmefanya pamoja, just harmonize it.
Okay.
Yes. An a cappella.
Ndo naanzanga.
Ah.
Your goodness and mercies are upon me, Baba sitanyamaza.
Sitanyamaza, yeah. Umefanya mema, yeah. And I can't.
Kwani wewe kwanza uko nyuma kwa unaona zile zinawekwa kwa magunia zinatolewa wakati wa msimu.
The cornerstone.
Kuna zile avocado zinawekwa huko nyuma.
The cornerstone that you rejected.
Gani? Soko gani? Wewe ni Gikomba zinachomeka kila siku. Ladies and guys, thank you so much for coming on the show.
Thank you so much.
Always such a pleasure.
It's a pleasure.
I celebrate you guys, appreciate you guys, and all I can say on behalf of all your fans, welcome back. We missed you, but welcome back.
Thank you so much.
Wapi makofi, ladies and gentlemen. This is Dr. Ofweneke Tonight, Kenya's #1 comedy talk show on TV47. We'll be back after the short break. Nipatie hiyo ngoma tuende
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao. Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge.
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent.
Pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
Magavana.
Must be ready to be a tough and not a woman to be walked over.
woman Kwa hivyo
But you respect people.
Ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
Kwa mirindimo kemkem ya michezo, mahojiano ya kipekee na mabingwa wetu, makala ya kuvutia pamoja na matukio mubashara viwanjani. Shabiki, tutapiga mbizi katika kila kiwanja, ndani na hata nje ya nchi. Mtazamaji, uko tayari? Ni kazi michezoni ama michezo kazini? Ungana nami Ahmed Bahaj, sajili mpya nimefika katika kipindi cha kipekee Mchaka Mchaka. Zitatoka cheche, tutapiga mstari chini yake. Si bora michezo, ni michezo kwa ubora wake. Ni cheche.
Pesa pesa.
They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before.
What's making the headlines? What does it mean to you? How does it affect you? We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuria-Kanja, and a lot has happened this week. Let's dive into it.
Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi utanipata nyanjani nikisaka habari, habari zenye usawa, ufasaha na ukweli. Na iwapo utanikosa nyanjani, bila shaka utanipata studioni hapa nikisoma habari na kuendesha mijadala mikomavu. Mimi ni Andrine Kilemi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla.
Well, if it is happening, then we are definitely talking about it on TV47's Disruptive Friday. Don't miss a moment on the most technological and disruptive moment on TV.
From groundbreaking AI breakthroughs to the latest ingenious innovations, we have it all covered for you. Get ready to see the future unfold right in front of your eyes. My name is Eric Munene.
And my name is Linda Alela, and we not promise nothing short of great news experience.
Night. My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke, alongside DJ Miley. And of course, a big shout, of course, to Emerson Josh and of course, Chris Baba, who are on the show. And now we're about to invite another energetic guest on the show. But before we do that, anasema I am Silvano Musau tuned in from Nanyuki. Anasema nangoja ngoma hapo. Huyu ni Cherop Justin 4. Ofweneke Alfie from Busia anasema show iko lit, nikumbusha nikichuna masikio na mwalimu wa kizungu pale primary. Blame Teacher Miley on that one. Anasema I love your show. Mariana from Taita Taveta. Sally says that niko tune in. The show is lit kama kawaida. Anasema hallelujah. God, Nigote please watching all the way from my TV in Juja. Hey, wase wa Juja wako na TV.
Eh? Ujui?
Juja wako na TV.
Haujui?
Mimi vile Juja wanakanga TV moja unaochukua kwa hall. Nyama Juja ni kubaya, anasema unanikatia off.
Uko nyuma?
Hey, huyu anasema namkatia. Bro, ndakuchukuaje simu na niko on air? Seriously. Hata wewe pia. Hey, ya yeye. Asemaje pale warudi class au ni Lemi kutoka Machasho iko lit. Hi ni na Casimiro anasema hi, it's Andreas from Ngong. The show is lit, watching with my babes all the way from where? All the way from Toby Dash. Yes. Thank you so much, ladies and gentlemen. Now it's time for us to invite the next guest on the show. Ladies and gentlemen, Kenya, put your hands together as we invite on the show the one and only. Nakwambia kitambo ukianza ulikuwa na dance mwenyewe. Sasa hivi umekuja na dancers. Karibu on the show.
Sikuwa nimeolewa na bilionea.
Ati umeolewa na bilionea. First of all, let us start from there.
Hiyo time
Is it true kwamba umeolewa na bilionea?
nimeolewa na bilionea, sikai.
The last time
Haujaona nimekuja nimevaa gold. Tangu lini ukaniona na saa kama hii ya dhahabu?
najua sijawahi kuona na saa kama hiyo, hata nguo kama hiyo sijawahi kuona nayo.
Hujai niona na nguo imejaa dhahabu, ndugu yangu.
Huyu bilionea ametokea because it's just the other day.
Bilionea wa 25 years.
25 years.
25 years.
Siwe ni mama basi, siwe ni mama wake.
The youngest billionaire. Ati mimi ni mama.
Si basi kwani wewe uko 25 years?
Blood yangu ni young. Damu mbichi.
My God.
Damu ni mbichi.
So difference ya how many years?
Hallelujah. Wacha nisiseme miaka difference. Difference inajulikana na Mungu.
But it's just the other day.
Bora kazi.
Ni juzi tu the other day ulikuwa pale archives.
Yes.
Ukasema unatafuta mwanaume.
Nilikuwa nasema natafuta mwanaume wa 25 years billionaire. Na watu nikawaambia wa slide kwa DM. Wanaume wa Kenya wameslide kwa DM.
Unasema mpaka mabwana za watu.
Hey. What? Ati mabwana za watu.
Si pia ni wanaume kwani?
Mabilionea wameslide kwa DM na wengine pia ni fake billionaires kwa sababu wamejipaka mkorogo, packaging on top. Ukienda kummeet date unakuta zero money. So kuna wale ambao tumekagua, by the way. We had to do like competition sort of. I had to go for a date with these men for me to be able to know who is who.
Competition.
And also to check on their properties, assets, ni za ukweli ama si za ukweli.
Are you serious?
Wacha nikuulize, logbook.
Uliangalia kila kitu?
Logbook ya gari unajua ni yake. Sasa sijui kama wewe ndege unaweza jua ya mwenyewe aje. Kwa sababu mabilionea wenye nimechagua watano ambao walikuwa juu, walikuwa na private jet, and you know I love luxury. Oh my God. Justina with luxury. Oh my God.
We, hakuna politicians
Sasa politician wameslide kwa DM wengi, kwanza wanasumbua.
wa kutoka area gani?
Kwanza
Wengi wametoka area gani?
Wote. Wote. Tuseme hivi, wote. Kenya yote, yani sijakosa politician kila county.
Haya.
Kila county sijakosa politician ambao ananitaka, ananiambia vile unaanika hiyo nini, hiyo placard hivyo. Mimi ukiwa bibi yangu tunapita na siku moja.
Hebu shikilia, hebu shikilia tu. Maybe you guys are wondering, unajua tulikuwa tunaongea juu ya muziki lakini ameingia kwanza na story amepata bwana.
Yes.
So this is what actually has been trending this whole week, eh? So just play me that video kwanza. Nicheze hiyo video.
Ya 5 million kwa sababu wewe ni million billionaire.
Eh?
Siku ya pili dowry payment Machakos kwetu unalipa 2 billion. That day Dubai wedding. Dubai wedding. Dubai tutafanya wedding kwa yacht. Na nataka kupelekwa reception na chopa. Nimechoka kutembea na magari. Nataka sasa nikuwe natembea na machopa. Private jet ndio nataka kama zawadi ya wedding. Au sio? Shepu niko nayo, kama ni shepu niko nayo. Kama ni mikono ya kukupikia nitakupikia. Mimi nitakupa mapenzi, niko na moyo mkubwa. Yani I'm so much ready for you guys. So nitakupa mapenzi ambayo unahitaji. Siku hizi nasikia baridi sana, sinzi kuanza kunyesha mpaka nasikia ni kama kifua yangu inaingia baridi. Yaani nataka blanketi ambayo inafanya nini? Inapumua, eh? 2023. Siku ya kwanza utanieka diamond ring ya kutoka Congo ya 5 million kwa sababu wewe ni million billionaire. Siku ya pili dowry payment Machakos kwetu unalipa 2 billion. That day Dubai wedding. Dubai wedding. Dubai tutafanya wedding kwa yacht. Na nataka kupelekwa reception na chopa. Nimechoka kutembea na magari. Nataka sasa nikuwe natembea na machopa. Private jet ndio nataka kama zawadi ya wedding. Au sio? Shepu niko nayo, kama ni shepu niko nayo. Kama ni mikono ya kukupikia nitakupikia. Mimi nitakupa mapenzi, niko na moyo mkubwa. Yani I'm so much ready for you guys. So nitakupa mapenzi ambayo unahitaji. Siku hizi nasikia baridi sana, sinzi kuanza kunyesha mpaka nasikia ni kama kifua yangu inaingia baridi. Yaani nataka blanketi ambayo inafanya nini? Inapumua, eh? 2023.
Wedding ni Dubai.
Wedding lazima ipelekwe Dubai kwa yacht. So we are preparing. We thank God because dowry amelipa ya 2 billion. Pete aliniweka, hata saa hii siwezi tembea na hiyo pete ya diamond kwa sababu watu wanaweza niiba kidole. We, wacha nikuambie, the moment niliannounce saa 5 ya mchana ya kwamba nimepata bilionea, simu za mikopo zikaanza.
Ule kata kidole. Eh.
Watu wananikopa pesa. Wale walikuwa wananisengenya, wenye walikuwa wanasema hiyo haiwezekani.
Hakuna ex wako amekutafuta?
Ex wangu mwenye amenitafuta ni wa Radio 47.
Wewe uko na ex 47?
Bilimia, Bilimia, Bilimia.
Wewe hebu ngoja wewe.
Bilimia ni ex wangu.
I don't, oh my God.
Bilimia. Bilimia ameshinda kunisumbua all day. Imagine ule mshort mweusi ule.
Kwani Bilimia si ameoa?
Bilimia.
Si Bilimia ameoa?
Bili ameoa.
Eh.
Bili ule wa Chamfinga ameoa. Ule wa radio anakuanga na mwalimu.
Si ndio? Hey, Bilimia ameoa.
Bilimia mimi sijaijua kama ameoa kwa sababu amenitaka throughout, hata akiwa Radio Maisha amenisumbua. Saa hizi venye nimetangaza msimamo.
Anakutafuta.
Kwanza saa hii ameleta shida mpaka kwa radio anapiga simu ovyo ovyo.
Sasa nikikuuliza, so unaacha kuimba gospel? Ama utaacha kuimba kabisa sasa, uache kuimba kabisa?
Mimi siwezi acha Yesu na siwezi acha kuimba gospel. Hata juzi nimetoa worship.
So you are a gospel, kwa sababu kuna mtu anauliza.
Mimi ni gospel musician.
You are a gospel musician.
Kukuwa gospel musician imaanishi usiolewe na tajiri.
Eh.
Wewe hujui kwamba Yesu akiwa mdogo aliletewa dhahabu, uvumba na manemane. Gold, silver and praise God na bronze.
Bronze. Yes. Yes.
So Jesus was rich when he was young.
Yeah.
So mimi nikiwa sahi miaka yenye niko, nikipata bilionea kuna shida. Bartimayo akamuita Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi nipe kuona. Mimi ninaposhika placard nikisema bilionea akuje, kuna shida gani? Mimi mwaka wa 2023 resolution moja. Dream ya hii mwaka ilikuwa nipate mme.
Paul.
Mme, niolewe, nitoke soko.
So next year unazaa.
Anazaa. Nazaa. Huyo bilionea asipokuwa na fertilizer, tunaenda hospitali kwa lab. Lazima nizae. Next year lazima nizae mtoto. Kwa nini nikae bure? Nimeshaolewa saa hizi.
Sasa unataka watoto wangapi?
Watoto 10 kwa bilionea si shida.
10, 10? Kwani kuna order?
Watoto 10 kwa bilionea si shida.
Kwani ni order?
Wacha nikwambie, wewe ukiona bilionea pesa kwanza saa hizi nakwambia nimelanda hapa na chopa private jet. Nimekuja na private jet. Watu wakitaka kuona video ya private jet waende YouTube.
Imelandia wapi?
Huku Parklands, kwani Parklands kuna matajiri huku, kuna places za kupark.
Sisi ni mabuilding juu Parklands. Alafu ukatembea.
Hapana, kutoka pale kuna msafara. Hata ukiniona nikiingia hapa, nimeingia na mabodyguards. Sasa sikubalishi kutembea peke yangu ndugu yangu, nisije nikaibiwa hata hii saa. Bilionea ameniweka vizuri, hata amenichukulia mwalimu wa kizungu. Ameniambia wakati nilikuwa na shughuli ya ringtone, ringtone ni kama aliniharibia kizungu.
Sasa wewe na Ringtone, so Ringtone ni ex wako sasa officially.
Ex wangu ringtone wa mtandao.
Sasa tukiingia muziki.
Ringtone nilimtaka sana, akasema najilazimisha kwake. Sasa nikaachana na yeye. Alafu akasema nimezeeka. Akaniita huyo mumama, nikasema wacha niachane na yeye. Sasa ringtone tena kizungu broken, akaharibu kizungu yangu. Sasa hii niko kwa hard work. Bilionea ananiambia yeye huenda US huko US. Anataka tukikanyanga New York huko, tunaongea tukienda kununua ice. Ice ni ile diamond. Ananiambia babes.
Sasa umelearn kizungu sahi.
Ananiambia babes, I want you to learn how to speak like a
So weke accent sasa, eka accent.
Let me put the accent. Baby, do you want water? Baby, do you want us to sleep? Do you want me to candle you? Baby, how do you need it? How do you need it, baby?
How you want it?
How do you want it?
Miley, how you want it?
Do you need some massage, baby? Baby, you know we are in the honeymoon mood.
Aya. Tutoke.
So now, do you know I thought everything has gone? Nilikuwa nafikiri tu feelings twangu tuliisha.
Tulienda.
Wacha nikwambie, until I met billionaire. Anguza hivi ninasikia hewa ya. Nachanganyikiwa karibu nikose.
Hewa ni mpya. Hewa ya ni jina mpya. Hujaitumia hiyo.
Sijaitumia hewa ya.
Hujawahi tumia jina hewa ya.
Wewe hujai nguzwa.
Huyo mwalimu wa English anafanya kazi. Hujawahi tumia hewa ya.
Mapenzi yameanza kunichanganya. Karibu nichelewe na hii interview. Yaani ananingusa hivi hivi kidogo hivi masikio hivi. Ai, nasikia hoi. This billionaire ananiroga na mapenzi.
Tuingie juu ya muziki, time inaenda. Sasa tuingie muziki. So first of all, there's a new song.
YouTube. Watu waende YouTube watazame wimbo ambao unasema wako wapi. Wako wapi wimbo niliandika kwa sababu watu walikuwa wanasema sina nyota ya ndoa, ati nimezeeka, sina sura. Hebu angalieni, ukiolewa na bilionea sura inakuja. Angalieni sura ya bibi ya bilionea.
Hebu tupatie chorus. Chorus.
Wako wapi waliosema sitolewa?
Haye.
Wako wapi waliosema sitofika mbali?
Haye.
Ni leo, ni leo, ni leo. Ninaolewa, ninavishwa pete, nimepata mume, nimebarikiwa.
Makofi, ladies and gentlemen.
Nisimame, nisimame ndugu yangu.
Ngoja tutasema tukimaliza, tutasema tukimaliza. Sasa.
Unajua naimba eti mimi sina nyota ya ndoa, ati najilazimisha, ati nimelogwa. Hey. Mimi sijarogwa, niko sawa, niko salama kabisa. Na kuna watu ati imagine wananiharibia soko kwa bilionea. Wanasema mimi niko menopause. Nataka kutangaza kwa TV47 ya kwamba mimi si yuko menopause, niko sawa, niko fertile, niko fresh. Mayai yangu yako tayari kupokea fertilizer.
Aya we.
Fertilizer iachiliwe.
Na sasa tukimaliza.
2024 lazima niwaletee katoto ka bilionea.
Ataitwa aje?
Katoto kataitwa Billy. Bilionea Bill.
Adi Billy bilionea.
Bilionea ati ule bili wenu wa 47 Radio. Hapana, si Radio 47 Bili. Ni bill.
Ah.
The baby will have to be. Wewe unajua ukiolewa na bilionea, all the bills are sorted.
Hey. Sasa tukimalizia hii unanijibu tu one statement tukifunga show.
Hey.
Wewe na Embarambamba mnafanya collab lini?
Embarambamba tumefanya wimbo haujai kuwa released. Tumeimba wimbo unaimbwa hivi.
Sikia au sibe? Hiyo ni surprise. Hiyo ni surprise.
Sawa.
So ingia kwenye YouTube sasa hivi kwenye Justina Syokau's YouTube. Ndio utafuta kibao unasema kinaitwaje?
Wimbo unaitwa Wako Wapi na ni wa harusi tafadhali.
Ah, sorry sana. Ladies and gentlemen.
Tafadhali mnisupport na mshare, tuna trend pale YouTube.
Haya, ndio hiyo kiimba, ndio hiyo kiimba sasa.
Tuna trend na pale YouTube.
Thank you so much.
Bibi harusi kama.